Kwa majina naitwa Eunice Kidaha, ni mhanga ambaye niliunguliwa na huo moto. Chanzo cha moto, mimi nilikuwa ndani chumbani, nilisikia kishindo juu ya bati, ndo nikaogopa. Ile natoka nje ndo nikakutana na mwanga ambao ni moto tayari ushaanza kushika. Ikabidi nibabaike nikimbie mpaka nje. Kimbia mpaka nje ndo nikatamaki watoto wako wapi. Mimi na watoto watatu. Ndo nikawaona wawili wako nje, mmoja yuko ndani, ndo akawa anapiga kelele, ananiita mama. Ndo nikasema niende nikamuokoe, maana moto ukawa unaelekea mlangoni. Ndo nikakimbia kuelekea ndani. Ule muda naingia ndo ukaniunguza upande huu wa mkono wa kulia mpaka sikioni. Na ule muda natoka ukaniunguza upande huu. Kawa nimekimbia mpaka nje nikafanikiwa kumuokoa mtoto. Mtoto ni mzima hakupata majeraha. Ila mimi ndo nikawa nimeungua.
Okay, pengine vipi vitu vyako pengine viweza kuokolewa, kwa sababu tunaona wananchi walijaribu kuokoa mali. Pengine vitu vyako vyote vimeteketea ama kuna vitu baadhi vimeokolewa?
Upande wangu hakuna kitu kilichookolewa. Nilivyotoka mimi hivyo hivyo, hakuna kitu ambacho kiliokolewa. Nguo nilizokuwa nimevaa na watoto walizokuwa wamevaa ndio hizo hizo.
Watoto wako wana umri gani?
Mkubwa ana miaka 5, mwingine anayemfuata miaka 3, mwingine mwaka mmoja na nusu.
Sawa, tunaona kwenye nyumba hiyo kulikuwa na wafanyabiashara ambao walikuwa na store zao. Wewe kama mpangaji kwenye nyumba hiyo kulikuwa na wapangaji wangapi?
Tuko wapangaji wawili. Upande mwingine walikuwepo tu wafanyakazi wa hao wafanyabiashara, vijana vijana.
Pengine unaweza kuieleza serikali chanzo cha moto kwako wewe unaweza kuwa unafahamu.
Sijui chochote sababu ulinikuta nikiwa chumbani. Hicho kishindo ndo kilichonishangaza, kikanifanya nitoke kwa haraka ndani. Ndo nikakutana na huo moto nje.
Okay, unaiambia nini unaiomba nini serikali ya Mama Samia Suluhu? Tunafahamu mkuu wa wilaya alikuwepo siku hiyo toka mwanzo wa ajali, alijaribu kuokoa na jeshi la fire alijaribu kuokoa na umepoteza mali zako. Nini maombi yako kwa serikali wakufanyie na viongozi mbalimbali na wadau?
Naomba mwenye chochote anisaidie, sababu sijafanikiwa kutoa kitu chochote. Nguo nilizotoka nazo sikubahatika kutoka na chochote. Kutoka mimi kama mimi na watoto. Naomba tu serikali ya Mama Samia, mwenye chochote atakayegusa aweze kunisaidia na Mungu atambariki.
Na pengine gharama za matibabu nani anagharamikia? Tunafahamu chanzo cha ajali ya moto hakuna anayeombea, na umeletwa hapa, pengine umekuja mwenyewe ama uliletwa na watu, na nani anagharamikia matibabu yako?
Matibabu ni ndugu na wafanyakazi ambao nafanya nao kazi ndio wanaochangia changia.
Kwa hiyo natamani serikali ikufanyie nini, kwa sababu wanakutizama kupitia Malula TV.
Wanisaidie hata kupitia hizo gharama, kama hawatoweza ndugu na marafiki kuzikizi, naomba wanisaidie.